Hamwamini picha ambazo Mungu amewaonyesha. So you speak anyhow, you talk anyhow, you move around with everybody. Habakuki anasema hiyo njozi iandike, hata kama ikikawia ingoje. So some of you njozi zenu zinakawia, na kwa sababu zinakawia you give up easily, so you sell yourself cheaply. Doesn't matter ujinga ulioufanya huko nyuma. Choose your past to be your greatest motivation to shut down the noise of your past by the success of your future.
Yes.
I regret one thing. I regret the day where I made nobodies to be somebodies. There are nobodies that I encountered in my life and I made them to be somebodies. The second thing that I regret in my life, laiti ningeamini huku Mungu anakonipeleka, kuna watu kwenye maisha yangu nisingewatumia hata message. I could run away from them. I didn't believe. Yes, I saw my future, but I didn't believe that much. That's why I was playing. I was playing with my youth because I didn't know that God could take me this far. Now, imagine this is where I am now. I don't know what God is about to do next. Most of you, you are playing with your life because you don't really believe in the visions that God has given you. The guy you are dating now, the girl you are dating now, you are dating with her because you don't really believe the future God has shown you. Because if you could really believe, you could reserve yourself. Not because you don't feel like you want to do it, but because you honor your future so much. Yani kwangu mimi, I don't regret the action. I regret that I didn't believe in my future. Every friend that aliyenishauri nifanye ujinga, I could run away from him. Lakini niliwasikiliza because I never really, really believe in my future. I'm trying to be honest to you so that you can protect your life. Whatever that is happening in your life, change the way you approach life. Because life is not a funfair. Life is a warfare. Kama unafanya kazi na kazi ndo maisha yako. Kama unafanya biashara na biashara ndo maisha yako. Yaani chochote unachokifanya ndani ya maisha yako. This is a wise man saying, life is not a funfair. Kwa inawezekana tunakaanga maandazi ndo biashara yangu kwa jinsi ya mwili, lakini in the realm of the spirit that is a war. Kwa hiyo kuipata ile shilingi 100 ya mteja is a war. Kuna mahali mtu kapigwa, hiyo 100 ikaachiliwa. Sikiliza, wewe kuwa na hiyo ndoa, wewe kuwa na hiyo nyumba unayokaa, kuwa hata na hicho kiwanja is a war. Wakolosai anatuambia vitu vyote vimewekwa chini, si kwa matakwa yake. Vitu vimeshikiliwa, vimetiishwa na Ibilisi. Maana yake nini? For us to have anything, sisi kuwa na chochote, kumiliki chochote is a war. Dada yangu, unakata tamaa mapema. Uliza mama yako atakwambia. Baba yako vile alivyo saizi, mtu mzima unamuita dad, unamuona baba bonge la mtu. Muulize mama yako atakueleza. Atakueleza alivyohangaika na huyo baba. Mama yako atakueleza watu aliowafuta mjini. Mama yako atakueleza nusura ya kifo chake. Mama yako atakueleza nusura ya kuachika kwake. Mama yako atakueleza nusura ya kufa kwenye kitanda cha uzazi, kwa sababu kuna mtu mahali hakumtaka. Life is not a funfair. Doesn't matter ujinga ulioufanya huko nyuma. Choose your past to be your greatest motivation to shut down the noise of your past by the success of your future.
Yes.
I'm here waking you up, you guys. There is future so bright, so bright. Hang on there. Hang on there, my sister. Hang on there, my brother. Hang on there. I'm here as a testimony. Hang on there. Everything I dreamt of, sijafika bado, but I've seen the light.
Yes.
I have seen the light.